Yes, mimi ni Amri Mwingwa na hii ni Amri TV. Leo niko Forodhani, maeneo haya ya fukwe za bahari Indian Ocean. Kuna fukwe nzuri na upepo mkali sana, mtamu kweli kweli. Nimekutana na mwanangu hapa, ana tray zake kama ngapi? 1 2 3 4, sijui ziko ngapi hizo. Mwanangu una tray ngapi?
Six tray.
6 tray, ana ma tray 6. Unaitwa nani na unafanya issue gani?
Jina langu naitwa Jafari Baraka Laurent. Kazi yangu ndo kama hii unayoiona.
Kazi yako ndio hii unaiona.
Hii hapa ya mayai.
Una muda gani unafanya kazi hii Jafari?
Mimi hapa ninashatimiza miaka 9 na miezi kadhaa kama miezi 5 hivi.
Miaka 9 na miezi kadhaa, miaka 10 kasoro.
Bila shaka inatimia miaka 10.
Noma sana. Kwa siku unauza tray ngapi?
Kwa siku inategemea, naweza kuuza hata 10, hata 9, lakini inategemea na siku yenyewe. Mfano kama leo JP naweza kuuza hata 11.
Kwa Jumapili unaweza kuuza tray 11.
Bila shaka.
Na leo umeuza tray ngapi? Leo Jumapili.
Leo nimeingia kwa sababu leo nishauza karibia tray 6 leo.
Tray 6 umeuza shilingi ngapi?
Mpaka sasa hivi, mpaka muda huu nishatimiza kama 90,000 sasa hivi.
Mpaka sasa ushatimiza 90,000.
Na bado kidogo, kwanza kidogo nimalizia robaki, mambo yakae sawa.
Kwa hiyo katika hiyo 90,000 faida yake ni shilingi ngapi? Mtaji ni shilingi ngapi na faida ni shilingi ngapi?
Kwa kweli sisi nakwambia faida ya shilingi kwa sababu inategemea na mzunguko na changamoto na maana mahesabu ulivyoyapanga hawezi kuwa vile vile ulivyoyapanga.
Na mtaji huu ni wa kwako mwenyewe?
Bila shaka kwangu mwenyewe.
I say sio mbaya. Mafanikio gani umeyapata kutokana na biashara yako?
Ukubwa mimi hapa nalizika, kama nataka mambo ya matibabu napata humu, pesa ya kodi humu humu, na isitoshe kingine cha ziada na nitengeneza hata familia. Sasa na familia kamili ya watu watatu.
Familia ya watu watatu, nani na nani?
Mimi, mke wangu na mwanangu.
Wewe, mke na watoto. Wapo wote huku mmepanga, si ndio?
Wako hapa hapa Unguja.
Hongera sana. Na kwa biashara hii kuna watu wako nyumbani wanaona mimi nishike tray za mayai nitembeze mayai kama najidhalilisha, unawaambiaje watu wa aina hiyo? Unawaambiaje?
Bwana, ushauri cha kuwashauri wasidharau biashara ndogo ndogo, kwa sababu biashara ndogo ndogo zinalipa. Ile shilingi 100 100, 50 50 ndo zinalipa. Na washauri wasidharau biashara yoyote.
Nyumbani kabisa ni wapi?
Nyumbani mzee baba mbali sana Kagera huko.
Mwisho kule mpakani na Uganda.
Mpakani wa nchi tatu, Uganda, Burundi, Rwanda huko.
Noma sana. I say, kwa hiyo miaka 9. Chochote cha kuambia Watanzania?
Bwana, tujivunie, tutumie nguvu, tusikate tamaa, ndo mafanikio zaidi.
Pamoja sana mwanangu.
Asante sana bro.
Ciao.